Kipekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna alivyotulinda kwa mwaka mzima tangu tulivyokutana JT iliyopita. Ninafahamu kuwa katikati ya mwaka huu mzima tumepita katika nyakati mbalimbali. Tumekutana na mawimbi na dhoruba za kimaisha, lakini muhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii adhimu tuliojaliwa sisi na wapendwa wetu, ambayo baadhi wetu wameikosa kwa sababu mbalimbali. Na kwa muktadha huo, ninaomba tuwakumbuke ndugu zetu waliotangulia mbele za haki kwa nyakati mbalimbali ndani ya mwaka huu, likiwemo tukio la mafuriko la wenzetu kule Hanang mkoani Manyara, na niwaombe kwa heshima kabisa tusimame walau kwa nusu dakika tuweze kuwakumbuka. Amen. Naombeni tuketi. Ndugu zangu wanajukwaa na wageni tuliopo hapa, ninapenda kipekee kushukuru uongozi wa Jambo Tarime pamoja na wajukwaa kwa heshima mlionipatia kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la jukwaa, wito ambao niliupokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, na imekuwa fahari kukutana katika ardhi ya nyumbani tukijumuika kama wanandugu. Binafsi, Jambo Tarime imekuwa ni sehemu muhimu sana katika maisha yangu. Imekuwa si tu ni jukwaa, bali imekuwa ni familia niipendayo na ninayofurahia nyakati zote. Ndugu zangu wana JT, mwanafalsafa wa zamani wa China ambaye alijulikana kwa jina la Confucius aliwahi kusema maneno ambayo hapa nitanukuu kwa Kiingereza na naomba niyanukuu. Alisema, "By three methods we may learn wisdom. First, by reflection, which is noblest. Second, by imitation, which is the easiest way. And third, by experience, which is the bitterest way." Kwa tafsiri isiyo rasmi, Confucius alisema tunaweza kujifunza hekima kwa njia tatu. Kwanza, kwa kutafakari, ambayo ni njia bora zaidi. Lakini pili, kwa kuiga, ambayo ni njia rahisi zaidi. Na tatu, kwa uzoefu, ambao ni njia chungu zaidi. Ndugu zangu wana JT, tunapokutana katika tukio hili ni fursa ya wanajukwaa kutafakari tulikotoka, tulipo sasa na kutazama kwa shauku dira na shabaha ya tunakoelekea. Tunapokutana leo tunakumbuka zaidi ya miaka 9 ya uwepo wa Jambo Tarime, na mwanzilishi ndugu yangu Bobo wangu amesema hapa kwamba Julai 19 mwaka 2014 tutakuwa tunafikisha miaka 10 ya uwepo wa Jambo Tarime. Katika kipindi chote hiki tunajivunia hatua mbalimbali za mageuzi ambazo zimechukuliwa na jukwaa zikiongozwa na viongozi wa awamu mbalimbali mpaka tunafika siku hii ya leo. Muhimu zaidi, tunajivunia misingi ambayo ni tunu ambazo tumeendelea kuzienzi kama wana JT. Misingi ya upendo, udugu, ushirikiano, ushirikishwaji, uwazi, uhuru wa maoni, uwajibikaji na kadhalika. Tunu hizi ni uthibitisho wa mabadiliko na aksi mageuzi makubwa ndani ya jamii ya watu wa Tarime, ambayo kwa kiasi kikubwa yamechagizwa na elimu, tamaduni, mila na desturi zetu. Ndugu zangu wana JT, ninatambua kuwa sehemu kubwa ya jukwaa letu ni watu wa asili ya kabila ya Wakurya, lakini muhimu kuweka sawa kuwa kama ilivyo kwa maeneo mengine nchini, kutokana na mwingiliano wa shughuli za kijamii na kiuchumi, Tarime ni nyumbani kwa Watanzania wengi, na hivyo Jambo Tarime ni familia ya watu wengi, tukijumuisha pamoja na jamii jirani zinazotuzunguka kama ambavyo imeainishwa katika katiba yetu ya Jambo Tarime.
Tunakiri kwa pamoja kuwa safari ya miaka 9 haikuwa tambalale, bali tumekutana na milima na tumevuka mabonde. Tunapokutana leo ni ushindi kuwa Jambo Tarime ni kubwa kuliko mtu mmoja mmoja, na tunaamini uzoefu tulioupata katika kipindi chote. Unapitia changamoto ya kutamani hatua bora zaidi na kuchukua katika maendeleo ya kimageuzi ndani ya jukwaa letu. Ndugu zangu wana JT, kipekee kabisa ninatumia fursa hii kuipongeza jukwaa kwa kuanzisha mfuko wa Jambo Tarime. Ni wazi kuwa hatua hii imeongeza uimara wa jukwaa na kuweza kuratibu, ambao sio tu kwamba ni rafiki kwa mwanajukwaa, bali limeongeza ufanisi katika uratibu wa shughuli mbalimbali zenye uhitaji wa fedha. Tunapongeza uongozi wa MJT kwa namna wanavyoendelea kusimamia mfuko wetu. Hata hivyo, kuna umuhimu wa jukwaa likiongozwa na viongozi kuendelea kufanya tafiti zitakazotuwezesha kuweza kubuni mradi ambao utatuwezesha kuwekeza ili jukwaa letu liwe endelevu na lenye tija kiuchumi na kijamii, ili tuweze kutekeleza dhamira yetu ya kusaidiana baina yetu, lakini pia kuweza kurejesha kwenye jamii vitu ambavyo vitaacha alama za kudumu na kulifanya jukwaa letu liweze kuwa mfano wa kuigwa sio tu kwa Tarime bali kitaifa na hata kimataifa. Ndugu zangu wana JT, kama nilivyomnukuu Confucius, mwanafalsafa wa China, moja ya njia rahisi ya kujifunza ni kwa njia ya kuiga, kwa maana ya imitation. Tunakubaliana wote kuwa jamii ya Tarime sio kisiwa kilichojitenga, ndugu zangu, bali tumezungukwa na jamii zingine na kadhalika. Tunakutana na jamii zingine tuwapo mbali na nyumbani kwetu. Pia tunafahamu majukwaa mengine yanayofanya vizuri kuliko JT. Hivyo tukiona kuna jambo lenye tija kutoka kwenye jamii zingine ama majukwaa mengine, tusisite kujifunza na kuziishi hizo njia zenye tija. Ni wazi kuwa kwa miaka mingi watu wetu waliotoka nje ya maeneo yetu kutokana na sababu mbalimbali, kwa mfano fursa za elimu, ajira na kibiashara, hawakuwa na utamaduni wa kurejea nyumbani mara kwa mara, wala kuwa na hulka ya kuendeleza nyumbani kwetu. Kipekee ninapongeza moja ya hulka hii ambayo nimeiona ikikuwa ndani ya Jambo Tarime, ambapo tunahamasishana kurejea nyumbani, kujumuika na familia na ndugu zetu, hasa katika msimu huu wa sikukuu za mwaka wa mwisho wa mwaka. Kipekee naona fahari kukutanika katika ardhi ya nyumbani. Ni matumaini yangu tutaongeza ari zaidi na kuwa na wivu mkubwa wa kimaendeleo kwa jamii yetu kuanzia ngazi ya familia, huku tukijifunza katika jamii zingine masuala yanaweza kutuongezea tija katika familia zetu na jamii yetu. Ndugu zangu wana JT, mtakubaliana na mimi kuwa dunia inapita katika kipindi cha mageuzi makubwa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, mabadiliko ya mfumo wa kimaisha, mwingiliano wa watu na kadhalika. Pia inaathiriwa na mageuzi haya, kwani nayo inapitia katika mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali za kimaisha zikiwemo kijamii na kiuchumi. Jamii yetu hatuna budi kuyakabili mabadiliko haya ili kuendana sambamba na mageuzi ya kidunia. Ni lazima tutambue mabadiliko haya yanaambatana na fursa, vile vile na changamoto, na ni muhimu kwa jamii yetu kuchangamkia fursa za kielimu na kibiashara. Ndugu zangu wana JT, tunapotafakari haya, ni muhimu kuendeleza jitihada za kuwezesha watoto wetu na hasa watoto wa kike ambao wako nyuma sana.
Mfano, ni muhimu kuona namna ambavyo teknolojia mpya kama vile akili ya bandia kwa maana ya artificial intelligence zinaweza kutusaidia katika shughuli za uzalishaji, na katika kutafakari hili ni muhimu japo kujizatiti kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa na elimu, wote wanakuwa na elimu angalau ya kidato cha 4 au elimu ya vyuo vya ufundi kwa maana ya VETA na maendeleo ya jamii. Ni wazi kwamba jamii yetu inakabiliana na changamoto nyingi zinazotokana na mabadiliko katika nyanja zote za kimaisha, na hivyo hatuna budi kuukabili ukweli huu na kuhakikisha kwamba tunakabiliana nao. Tunapoendeleza jitihada za kuondoa vitendo viovu na vya kikatili ambavyo vilishamiri katika jamii yetu kwa muda mrefu kwa matukio ya kihalifu. Mfano, jamii yetu ilifahamika kwa matukio katana mapanga, vita vya koo kwa wenyewe kwa wenyewe, wizi wa mifugo na ukeketaji. Ni muhimu pia kukabiliana na tishio linalokabili watoto wetu. Ninatumia fursa hii, ndugu zangu, kuwaomba kila mmoja wetu aliyepo hapa kuwa chachu katika kuisii jamii yetu kuwalinda watoto wetu dhidi ya vitendo vya unyanyasaji kama vile ubakaji, ulawiti, adhabu za kikatili, na badala yake tuwe sehemu katika kuwajengea msingi imara kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Ndugu zangu wa JT, kwa kuhitimisha, tunaposonga mbele kama jukwaa, ni muhimu kuendeleza tunu zetu kama nilivyoziainisha hapo awali, na masuala yote yenye tija miongoni mwetu na kwa jamii yetu. Lakini pia ni muhimu zaidi tujengeane mitandao ambayo ni imara, strong network among ourselves, kwa kusaidiana kwenye shughuli zetu, iwe ajira, biashara au huduma zingine ndani na nje ya JT. Ndugu zangu wana JT, naomba niwashukuru kwa kuweza kunisikiliza. Mungu ibariki JT, Mungu ibariki Tarime, Mungu ibariki Tanzania, na zaidi Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.